Ya neno la Mungu kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina mamlaka. Yawezekana mahali ulipo, yawezekana kwa hata fahamu zako usijifahamu kwamba uko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usijue kwamba ni kwa nini niko mahali hapa, au nimetoka nyumbani kufanya nini, au nimeketi mahali hapa nina kitu gani. Lakini kuja kwako kufika mahali hapa, yamkini yawezekana Yesu ana mpango na wewe, kwa sababu uko tayari kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe kwa muda huu, hebu tega sikio lako neno la Mungu. Mungu anasema nini juu ya maisha yako? Kwa ulichokiamini na kukithamini ni kitu kilicho bora zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niangalizie maandiko matakatifu kutoka Injili ya Luka sura ile ya 7 na mstari wa 43 na 44. Msomaji, Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 7
Mstari.
mstari wa 43 na 44.
Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye
Luka
Luka Mtakatifu
sura ya ngapi?
sura ya 7 na mstari wa 43.
Heri mtu yeyote asiyechukizwa nami.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ni heri mtu yule asiyechukizwa.
Nami.
Hebu rudia. Naye ni heri mtu yule asiyechukizwa na nani? Nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri mtu yule asiyechukizwa nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaona ni heri mtu yule asiyechukizwa na yeye, anaona ni bora kuliko mtu yule anayejikana, anayejitesa kwa ajili ya yeye, anayejitesa kwa ajili ya kumsikiliza yeye, anayepoteza vitu vyake vyote kwa ajili ya Yesu, kwa sababu akishakubaliwa ataipokea taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ufanye kitu halafu mpaka unanung'unika. Anasema ni heri mtu yule asiyechukizwa nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya mambo mengi kwa ajili ya Yesu, hakika unaenda kuyapokea hata na faida na cheche kubaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya mambo makubwa kwa ajili ya Yesu, hujapoteza, bali unaenda kupokea mambo makubwa kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema ni heri mtu yule asiyechukizwa nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe ndiye akanena maneno hayo, akasema Yesu alipokuwa akitembea vijijini na vijijini alikihubiri Injili, aliokuwa alikutana na watu mbalimbali waliokuwa na misiba yao, misiba ikaondolewa, waliokuwa viwete wakapata kutembea, waliokuwa viziwi wakapata kusikia, waliokuwa viziwi vipofu wakapata kuona. Lakini hayo yote aliyafanya watu wakishuhudia. Lakini kuna watu pembezoni walikuwa wakishuhudia mambo yale, lakini wakawa wa kwanza kumshitaki na kumukana na kujiuliza, huyu mtu ni wa mtu aina gani, huko ameponya watu wa kwao? Lakini Yesu akasema ni heri mtu yule asiyechukizwa nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini pia anaposema ni heri, maana